Habari rafiki yangu, karibu sana katika chaneli yetu ya Mwalimu Deogratius Kessy. Karibu katika chaneli yetu ya Ongea na Mwalimu Deogratius Kessy. Na leo katika Ongea na Mwalimu Deogratius Kessy tutajifunza ushauri wenye mafanikio makubwa ambao huwezi kuambiwa na watu wengi. Na kabla hatujaendelea huko, nikukumbushe tu rafiki yangu, hii kwenye hii chaneli unajifunza mambo mbalimbali. Kikubwa wewe ni kupata maarifa, kuchukua hatua na kisha unapata mafanikio makubwa. Tumeshazoea kuona kwenye maisha yetu tunapewa ushauri wa aina mbalimbali sana, lakini kuna ushauri ambao huwa hatupewi na ni ushauri ambao una mafanikio makubwa sana kwenye maisha yetu. Na usipopata ushauri huo, basi unaweza ukafanikiwa kwenye maeneo mengine, lakini kama eneo hilo hujafanikiwa, basi maeneo mengi kwenye maisha yako unakuwa kama vile umevurugwa. Yaani eneo hilo likishakuwa halipo vizuri, unaonekana kama maeneo mengine vile umevurugwa. Kwa hiyo unakuwa kama vile kila sehemu ukienda unakuwa kama umevurugwa. Na ushauri wenye mafanikio makubwa ambao huwezi kuambiwa ni oa au olewa vizuri, Marry well. Yaani ni ushauri ambao kwenye jamii zetu huwa unaweza ukaambiwa nenda shuleni, soma kwa bidii upate kazi nzuri basi, lakini huwezi ukaambiwa ushauri kama huu kwenye mahusiano. Ni kweli tunaweka juhudi kubwa sana kupambana kwenye maeneo mengine na tunakuta tunayapata kweli mafanikio, lakini unakuta watu wengi wana mafanikio lakini hawayafurahii mafanikio yao. Je, unajua sababu ni nini? Kwa sababu ya mahusiano yao kuwa ya hovyo. Kama hata mtu ana kila kitu alafu mahusiano yake yameharibika, anakuwa haoni tena ile furaha ya mafanikio. Pata picha, una mafanikio lakini huoni mtu wa kufurahia naye mafanikio uliyoyapata. Je, unajisikiaje? Kiasili unakuwa unajisikia vibaya. Furaha ya mafanikio kwamba uwe na watu unaowapenda, upo nao pale, unafanikiwa, umefanikiwa, basi unafurahia nao pamoja. Lakini unakuwa na mafanikio lakini huna hata mtu wa kufurahia naye, inakuwa inauma. Kwa hiyo kwenye maisha tumezoea kupewa ushauri wa aina mbalimbali, lakini ushauri wa oa au olewa vizuri huwa hatuambiwi. Mara nyingi tunashauriwa kwenye vitu vingine, lakini kwenye eneo la mahusiano ni eneo ambalo wengi hawalisemei na wengi ambao hawapewi ushauri, lakini ndio eneo ambalo linawatesa watu wengi sana hapa duniani. Kwa sababu rafiki yangu, hapa duniani watu wengi wanasumbuka kwa matatizo yafuatayo. Tatizo la kwanza linalosumbua watu ni fedha. Ukiachana na fedha, kama usumbuliwi na fedha basi utasumbuliwa na mwanamke. Kama usumbuliwi na mwanamke basi utasumbuliwa na mwanaume. Kwa hiyo kuna mwandishi mmoja ndo alisema ni matatizo ambayo yanawasumbua watu ni hayo tu: fedha, mwanamke au mwanaume. Yaani ukiona kama fedha haikusumbui basi utakuta unasumbuliwa labda na mwanamke au mwanaume. Na kama mwanaume hakusumbui basi utasumbuliwa. Yaani katika hivyo vitu, aidha utasumbuliwa na tatizo la fedha au mwanamke au mwanaume. Na ukiangalia ni kweli huyo mwandishi hajakosea. Kwa hiyo matatizo ambayo yanawasumbua watu wengi ni mwanamke na mwanaume. Yaani unakuta kama ni mwanamke utakuta labda anasumbuliwa na mwanaume, kama ni mwanaume utakuta anasumbuliwa na mwanamke. Na kama mtu eneo hilo liko vizuri, basi utakuta kinachomsumbua kingine ni fedha. Kwa hiyo kwenye kila eneo la maisha bado matatizo yapo. Na eneo la mahusiano, kama mahusiano yako yametulia, yani umeoa au umeolewa vizuri, basi maeneo mengine ya maisha yako yatakuwa vizuri. Yani utapata utulivu wa kufanikiwa zaidi na zaidi. Familia ikiwa vizuri, mahusiano yako yakiwa vizuri, hususani ya ndoa, familia ikiwa na afya, yani kuna ile afya ya familia, mahusiano yako yana afya, basi hata maeneo mengine utakuwa una nguvu Huwezi ukapata nguvu ya kwenda kupambana kufanikiwa zaidi kama mahusiano yako yapo hovyo. Unakuta watu wengine unakuta anashindwa hata kufanya vitu vingine kwa sababu amevurugwa kwenye eneo la mahusiano. Hawezi kujishughulisha hata kwenye maeneo mengine kwa sababu tayari mahusiano yamemvuruga. Na eneo la mahusiano, ukishavurugwa kwenye mahusiano, unajikuta maeneo mengine yote umevurugwa kwenye maisha yako, unashindwa hata kufanya kazi. Na kama tunavyojua, mapenzi yanarani dunia, mapenzi yanawatesa watu na mapenzi yanarani kweli dunia, mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo usipokuwa vizuri kwenye eneo la mahusiano, ni hakika hata maeneo mengine utaweza kupata shida zaidi. Rafiki yangu, kuna kitabu ambacho kinaitwa Ijue Njaa ya Wanandoa. Kitabu hiki kimeandikwa na Mwalimu Deogratius Kessy na dibaji ya kitabu hiki imeandikwa na kocha Dr. Makerita Amani, na kitabu hiki kinakupa mbinu nzuri Ijue Njaa Wanandoa. Kwa nini unavumilia maisha ya ndoa badala ya kufurahia? Lengo la ndoa, rafiki yangu, sio kuvumilia, ni kufurahia. Hakuna mtu aliyeletwa hapa duniani kuja kuvumilia. Kila mtu amekuja duniani kuweza kufurahia kwenye eneo ambalo ameitwa kama wito wake. Wapo ambao wameitwa kwenye eneo la ndoa na kuna wengine wameitwa kwenye mito mbalimbali. Kwa hiyo na tunaona kama tunavyojua, ndoa ndio taasisi ya kwanza kabisa duniani na kupitia ndoa ndio taasisi nyingine zinapozaliwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na familia bila ya ndoa, hatuwezi kuwa na jamii bila ya ndoa, kadhalika kwenye taifa na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ndoa ni kitu muhimu na mahusiano ni kitu muhimu sana ambao tunaweza ambao tupo nayo. Mahusiano yani, na hakuna mtu ambaye amekuja duniani bila mahusiano. Wewe sio mbwa. Mbwa mwenyewe amekuja duniani kwa mahusiano. Hakuna mtu ambaye amejikuta tu yupo duniani anasema kwamba mimi nimekuja tu. Hapana, kila mmoja wetu hapa amekuja duniani kwa njia ya mahusiano, na kila mtu anahusiana na mtu mwingine kwa sababu ya mahusiano. Kwa hiyo mahusiano sio kitu cha kuchukulia poa. Mahusiano ni kitu ambacho cha kuchukulia serious sana. Na karibu kila siku ndoa nyingi zinavunjika, watu wanafunga ndoa ndani ya mwezi huo huo, watu wanakuta wameachana, na yote hii ni kwa sababu ya watu kuwekeza, hawawekezi kwenye eneo la mahusiano. Utakubaliana na mimi kwamba watu wanawekeza sana mwanzoni kwenye maeneo mengine, lakini wanasahau eneo hili la oa au olewa vizuri. Ni ushauri ambao wenye mafanikio makubwa ambao huwezi kuambiwa na mtu yeyote, lakini mimi leo rafiki yangu nakwambia. Na mwandishi mmoja amewahi kusema kama watu wangekuwa wanatumia juhudi kubwa kujiandaa kuingia kwenye ndoa kama wanazotumia wakati wa kuandaa sherehe ya harusi au ndoa, basi ndoa zingekuwa imara sana. Lakini sivyo uhalisia ulivyo. Watu wanatumia muda na nguvu nyingi kuandaa sherehe za ndoa, lakini hawana uelewa wa kutosha katika ndoa wanayoingia. Watu wanatumia mamilioni ya fedha kufanikisha harusi kubwa, lakini wanakosa maarifa ya msingi kabisa ya kuwa na ndoa yenye furaha na mafanikio makubwa. Lakini kwa sasa hivi tuna bahati ya kipekee sisi tunaoishi kwenye zama hizi za taarifa, ambapo upatikanaji wa maarifa na taarifa umerahisisha sana, na urahisi huo tunaweza kujifunza na kuboresha kila kitu kwenye maisha yetu ikiwemo ndoa zetu. Rafiki, ninakualika uweze kujipatia kitabu cha Ijue Njaa Wanandoa. Je, rafiki yangu, unavumilia maisha ya ndoa au unafurahia? Kama hufurahii maisha yako ya ndoa au unavumilia maisha yako ya ndoa, pata kitabu hiki cha Ijue Njaa na Ndoa, kisome na kifanyie kazi na utakuja kunishukuru baadaye. Kitabu hiki kinafaa watu aina zote, wa ambao wapo kwenye ndoa na wale ambao bado hawapo kwenye ndoa. Kwa ambao wapo kwenye ndoa Watajifunza zaidi. Kuna mambo ambayo wanaweza kuwa watajifunza zaidi kuhusiana na mambo ya ndani kabisa na ndoa, na wale ambao hawajaingia ndani ya ndoa watajifunza mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye ndoa na hata vivyo kupata mchumba makini, kwa sababu watu wengi hawapewi ushauri wa Marry well, oa au olewa vizuri. Basi kupitia kitabu hiki cha Ijue Njaa na Ndoa kitakwenda kukusaidia wewe kuwa na maarifa sahihi yatakayokuwezesha kuwa na ndoa yenye furaha na mafanikio. Karibu sana rafiki kupata kitabu hiki cha Ijue Njaa na Ndoa. Wasiliana nami kwa namba 0717101505. Ukiwa kokote vile, ukiwa Dar unaletewa hapo ulipo, na ukiwa Arusha utaletewa hapo hapo ulipo. Na kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 20,000 rafiki yangu. Kipate kitabu hiki kiweze kukusaidia kupata maarifa bora kabisa na yatakayo kusaidia kwenye mahusiano yako. Karibu sana rafiki yangu upate kitabu hiki. Usisahau kuwatumia wengine nao waweze kusikiliza maarifa mazuri ambayo umeweza kuyapata, lakini pia subscribe hapo ili uendelee kupata maarifa mazuri unaendelea kuyapata. Asante, ulikuwa nami rafiki yako Mwalimu Deogratius Kessy. Asante na karibu tuendelee kuwa pamoja. Nakupenda sana rafiki yangu.